Aya, na hapa sasa tutasoma kuhusu uakisi zaidi. Aya, hapa tushasoma kuhusu uakisi wa aba. Lakini sasa hapa kuna vitu kadhaa tunafaa kujua. Uakisi wa aba kwa jira x itakuwa a hasi b. Uakisi wa aba, acha niandike tu tena aba kwa jira y itakuwa hasi a b. Aya, uakisi wa a b kwa mstari y iko na usawa na x ni, nitasema b a. Na uakisi wa a b kwa mstari y iko na usawa na hasi x ni hasi b hasi a. Hapa sasa kutoka hapo tunafanya nini? Acha nionyeshe kile ambacho namaanisha. Tuseme tunaambiwa, tumepatiwa mchoro kama tumepatiwa umbo na tumeambiwa tutafsiri kwa mstari y iko na usawa na x. Kwa hivyo a, b au nukta a, b, nukta yoyote kati ya hizo itabadilika iwe b a. Na tuseme inakaa hivi, itakuwa ni y iko na usawa na hasi x. Kwa hivyo a, b kwa hii itakuwa na usawa na, itabadilika iwe au itakuwa itatafsirishwa iwe hasi b hasi a. Tafanya mifano, msijali. Kama mmechanganyikiwa tafanya mifano. Hapa tunaambiwa chora uakisi wa pembe nyingi. Lakini tunaambiwa chora uakisi wa pembe nyingi kwa kitu cha kwanza ni kwa 1 2 3 4. 1 2 3 4. A. B, B, 1 2 3 4. Tuseme cha iko hapa. Lakini hatujaambiwa tuchore kwa jira x au kitu kama hiyo. Tumeambiwa tuchore kwa uakisi kwa x kuna usawa na 1. Nayo x kuna usawa na 1 iko wapi? X kuna usawa na 1 iko hapa. Iko hapa. Kwa hivyo hapa utaenda 1 2 ili ufike hapa. Kwa hivyo uakisi wa hii itakuwa wapi? Utaruka, hapa sasa hakuna ile kitu naweza sema. Hufai kutumia hesabu, unafaa tu kutumia mantiki uone. Hata unaweza tumia hesabu lakini utumie tu mantiki usongeshe hii. Hii inasonga 1 2 ifike hapa. Kwa hivyo songa 1 2 unaweka a mpya hapo. 1 2. Songa 1 2 cha mpya iwe hapo. Kutoka hapa mpaka hapa, hapa ni 1 2 3 4.
Alafu sasa kutoka hapa 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo ba mpya itakuwa hapo. Na tumechora uakisi wa pembe nyingi kwa laini kwa mstari x iko na usawa na 1. Ni rahisi. Wa maswali kama hizi zikikuja kwa mtihani ni rahisi sana. Haya, hapa kuna swali lingine. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4, hasi 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ba iko hapa. 1. Haya, a iko 1, 2, 3, 4. Hii ni 1, 2, 3, 4. 4 iko hapa, a iko hapa. A iko hapa ni hasi 4, 3. Sikuandika hizi nukta nikichora, kwa hivyo sizichori haraka haraka vile nafaa. Naomba mnisamehe. Hapa ni ba, hapa ni cha. Cha ni hasi 2, 1, hasi 1. Na da ni hasi 5, hasi 1. Iko hapa. Sasa ile kitu tunaambiwa ni tuchore uakisi kwa y, kwa mstari y kuna usawa na hasi 2. Ile kitu tutafanya tu ni tutaenda moja moja. Kutoka hapa mpaka hapa ni 1. Kwa hivyo chini ya hii tunachora tu nukta, tunaandika cha mpya. Tukiteremka na 1, tunateremka na 1 upande huu, tunaandika hii ni da, hii ni da mpya. Tunaandika hivyo, tunachora hiyo mstari. Haya, kati ya ba na cha hii ni 1, hii ni 1, 2, 3. Kwa hivyo 1, 2, 3. Kwa hivyo hasi 6, ba itakuwa mahali hapa, ba mpya. Nayo a itakuwa wapi? Itakuwa ni a ni kutoka, acha nifikiria sasa. Ba iko hapa, a ni 1 alafu 1, 2. Kwa hivyo tutaenda 1 chini, alafu tutaenda 1, 2 hapa. Kwa hivyo itakuwa ni hapa a mpya. Kwa hivyo tumechora uakisi kwa mstari hii ya hii. Na hivyo ndivyo inafanywa. Wasio swali ati ngumu, lakini huwa inachukua muda kuifanya. Sasa tunaambiwa chora uakisi wa y kuna usawa na x ya hii. Kumbuka y kuna usawa na x. Wa nini inafanyika? Wa ni aba Inabadilisha iwe a, iwe b a. Huwa ni rahisi. 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5. Tuseme 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Hapa ni a 1 2. A ni tuseme ni 2 1. B ni 1 2 3 4. B ni 4 3. Cha ni 1 2. Da ni 4 3. Ni 4 3. Da ni 4 hasi 3. Haya, hizi hata zitachanganyisha watu. Haya, ba ni 4 3. 4 1 2 3 4. 3 iko hapa. Ba. Haya, cha ni 1 2. 1 2. Cha iko hapa. Da ni 4 hasi 3. Da iko mahali hapo. Hii ndio pembe nyingi yetu au pembe nne yetu inakaa hivyo. Na tumeambiwa tuchore uakisi kwa mstari y iko na usawa na x. Na ndio hii. Ile tunafaa kufanya tu ni kuipindua. Tunapindua a mpya inakuwa 1 2, b mpya itakuwa 3 4, cha mpya itakuwa 2 1, d mpya itakuwa ni hasi 3 4. A mpya itakuwa ni 1 2. 1 2. A mpya. B mpya 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4. Kwa hivyo itakuwa ni mahali hapa. Ba mpya. Cha mpya 2 1 2. Itakuwa ni 2 1. Haya, kwani nimejichanganyisha? 2 1 2 alafu 1. Cha mpya basi itakuwa ni hapo. Itakuwa mahali hapo. Da mpya hasi 3 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Kuna kitu, kuna mahali ambapo nimekosea. Cha ni hasi, ni 1 hasi 2. Kwa hivyo cha hapa, cha mpya ni hasi 2 1. Kwa hivyo hasi 2 1 iko hapa. Cha mpya iko hapa. Hii ni a. Cha mpya iko hapa. Kwa hivyo hii itakaa hivi. Ba ni 4 3. Ba mpya ni 3 4. A ni 1 2. Itakaa hivi. Ifai kukaa hivi lakini sijachora kwa vipimo sawa. Inafaa kukaribiana na hiyo. Nadhani ni da. Hasi 3. Hii ni 4, ilikuwa ni 4. 1 2 3 4, hasi 3. Nimefanya iwe hasi 3 4. 1 2 3. Iko sawa. Nataka tu muone mfano. Sasa tufanye, acha tufanye Hiyo, acha tufanye hiyo na y kwa y iko na usawa na hasi x. Aya, y iko na usawa na hasi x inakaaje? Inaenda hivi. Jira x, jira y. Aya, tunafaa kuangalia nukta zile zilikuwa. Ngojeni kidogo. Aya, sasa a ilikuwa 2 1, b 4 3, c 1 hasi 2, d 4 hasi 3. Kwa hivyo hizi zinafaa kubadilika ziwe, acha tuchore hizi kwanza. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Hakuna 1 2 3 4 5. Kuna yenye imefikia 5. 1 2 3 4 5. Aya, 2 1. 2 1, hii ni a. 4 1 2 3 3. 1 hasi 2. Cha, ba, dani 4 hasi 3. 1 2 3. Iko mahali hapo da. Kwa hivyo hii inakaa hivi. Sasa tukichora uakisi kwa y iko na usawa na hasi x, tutafanya nini? Tunafaa kufanya a b iwe hasi b hasi a. Tunapindua kwanza, itakuwa ni 1 2, alafu 3 4, alafu hasi 2 1, alafu hasi 3 4. Sasa fanya zote ziwe chanya, ziwe hasi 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 hasi. Hii itaongezwa iwe hasi, itaongeza iwe hasi. Kwa hivyo sasa zitakuwa ni hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4, 2, 2, hasi 1, 3, hasi 4. Kwa hivyo a mpya, b mpya, c mpya na d mpya. Sasa hasi 1, hasi 1, hasi 2. Kwa hivyo a mpya iko hapa. B mpya ni hasi 3, 1 2 3, hasi 4. 1 2 3 4. B mpya. 2 2 1 2, hasi 1. Ni hasi 1. Kwa hivyo inajulikana kama nini? Cha mpya iko hapa. Mnaona pali cha mpya iko. Alafu da ni 3 1 2 3 1 2 3 hasi 4 1 2 3 4. Iko mahali hapa. Da. Kwa hivyo a e, hii ndio uakisi yake. Ilianza ikiwa hapa na tumeibadilisha tukitumia jira y iko na usawa na hasi x. Acha tuendelee. Tunaambiwa zidisha maandamano kufanya uakisi. Kitu kimoja na vitu viwili. Unafaa kutumia 1 0 alafu 0 hasi 1. Unafaa kutumia hii maandamano kufanya uakisi kwa jira x. Alafu kwa jira y utatumia hii kufanya uakisi kwa jira y. Aya, Sasa tunaambiwa tufanye nini? Tunaambiwa fanya uakisi kwa jira x. Tutaanza na kuna pembe tatu ja, k, la. Na ja ni 2 0, k ni 5 1, la hii ni 1, la 5 1, la ni 4 3. Kwa hivyo utaandika 2 0, ja, k itakuwa ni 5 1, la ni 4 3. La. Kumbuka, unafaa kutumia hii maandamano kufanya uakisi kwa jira x. Na ni rahisi. Utaandika tu 1 0, 1 ongeza 0. Alafu tena hizi ziko ngapi? Ziko 3. 1 2 3. Andika 1 ongeza 0, 1 ongeza 0. 1 utazidisha na 2, alafu hii 0 utapeleka hapo. Alafu 0 ongeza hasi 1, 0 ongeza hasi 1, 0 ongeza hasi 1. Hapa naomba sichanganyishi watu sana. Hizi huwa zinapinduka zinakuja kukaa hivi hivi hizi. Na hizi zinabaki vivyo hivyo ukizidisha. Kuna 2 0. 5 1 5 1. Alafu hapa 4 3 4 3. Hii ongeza hii 2. Hii yote itakuwa ni 2. Hii itakuwa ni 0. Hii ni 2, hii ni 0. Hii ni 5. Kwa hivyo 5. Hii ni 5, hii ni hasi 1. Hii ni 4. Hii ni 4. Sababu hii imetolewa, hii itatolewa, hii itatolewa, hii itatolewa, hii itatolewa. Kwa 0 hapa 0 0. Hii ilikuwa ni hasi 1. Kwa hivyo 4 ongeza 0 ni 4 hasi 3. Kwa hivyo sasa hii ndo mpya. Hii ndo inajulikana kama nini? Hizi ndo nukta mpya ili uakisi iwe kwa jira x. Naomba imeeleweka. Kisha tuendelee. Kuna a. Bado tuna ufanye uakisi kwa jira x. Kuna a, b, c, d. A ni hasi 1, 2. B ni hasi 3, 6. C ni hasi 5, 5. D ni 0, 2. Kuna 1 ongeza 0. Kumbuka kitu cha kwanza cha kufanya ni 1 0 alafu 0 hasi 1. Hii ndo maana mano. Hii ni muhimu. Hii ni muhimu ya hii ni kitu muhimu ya kukumbuka. Ni muhimu sana. Hasi 2 2, hasi 1 2, hasi 3 6, hasi 5 5, 0 2. Hii ni mfano tu. Nilikuwa nimechoka kutengeneza kufanya hizi manambari mara kadhaa. Kwa hivyo niliweka hii tu mara 2 nikaweka 5 5. Haya. Hapa ni 1 ongeza 0, alafu 0 tusema ongeza hasi 1. Hii itakuwa ni hasi 1 alafu 2, hasi 1 alafu 2. Kwa hivyo sasa tumetoa hii. Hapa sina nafasi. 1 ongeza 0, Nitasema 1 ongeza 0, 0 ongeza hasi 1. Alafu 1 ongeza 0, 0 ongeza hasi 1, 1 ongeza 0, 0 ongeza hasi 1. Aya, hasi 3, 6. Hasi 3, 6. Aya, hasi 5, 5, hasi 5, 5, 0, 2, 0, 2. Aya, hii ni hii, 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 hii. Maandamano wa muhimu sana. Huwa ziko zinachanganyisha watu lakini huwa zinakuja kwa muhimu. Aya, hapa ni hasi 1. Sababu hii ni 0, 0, hasi 2. Aya, hii tumemaliza. Hii ni 0, hasi 3. Hii ni hasi 6. Kwa hivyo hii na hii tumemaliza. Hii ni 0, hii imetolewa, hii pia itatolewa. Hasi 5, hasi 5. Alafu hapa ni 0, ya mwisho ni 0. Na hapa ni hasi 2. Na tumepata jibu. Aya, sasa tutafanya uakisi kwa jira y. Kumbuka kwa jira y unatumia hasi 1 0 0 1. Wautumii hiyo ingine. Hiyo ingine ni 1 0 0 hasi 1. Tunatumia hii mpya. Na tuko na pembe tatu. Ma na pa. Ma hasi 1 6, na ni 2 1, na pa nayo 0 3. Hasi 1 6 2 1 0 3. Hasi 1 ongeza 0 0 ongeza 1. Hasi 1 ongeza 0 0 ongeza 1. Hasi 1 ongeza 0 0 ongeza 1. Haya, hapa ni hasi 1 6. Hasi 1 6. 2 1 2 1 0 3 0 3. 1 6. Hii itakuwa ni 1, hii itakuwa 6. Hizi ukiziongeza zitakuwa hasi 2, alafu hii itakuwa ni 1. So hii ni 0, ni 0. Hii ni 0, 0, hii ni 0. Alafu hapa ni 3. Na hii ndio jibu. Kwa hivyo uakisi kwa jira y huwa inafanana tu. Inaitwaje, kukokotoa au kokotoaji inafanana na ya jira x, lakini hii ndio tofauti. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya mfano mwingine. Na nitamalizia hapo. Hii leseni ilikuwa refu sana. Asanteni.